Jina lako kamili na tuongelee ushindi wa tatu wa timu yenu. Nadhani ni mwanzo mzuri kuelekea katika ufunguzi rasmi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ya, kwa jina naitwa Sam Simba, ndio jina langu maarufu mitandaoni na mashabiki wote wananifahamu kwa jina hilo. Nikiangalia mechi ya Simba na Coast, ilikuwa ni mechi nzuri, ila kizuri ambacho mimi nimekipenda kwa mechi ya leo ni kocha kufanya rotation ya kikosi, kuingiza wachezaji ambao hawajapata nafasi kwenye mechi ya dabi tarehe 8 Simba na Yanga. Maana ya kocha ni kuitengeneza Simba kwenye kikosi kipana, kujua ni nani na nani wanaweza kutengeneza squad ya kocha Davis. Yote kwa yote Simba kwenye kuhusu kiwango amecheza kiwango ambacho ni tofauti na mechi ya juzi. Leo amecheza chini ya kiwango, sijajua kwa sababu labda walitumia nguvu kubwa sana na tarehe 8 kucheza na mtani, lakini yote kwa yote Simba ameshinda mechi ya leo, tunashukuru.
Labda ni umesema kwamba Simba imecheza chini ya kiwango na ni malalamiko ya mashabiki wengi ambao walikuwa wanayasema leo katika mechi dhidi ya Coastal Union. Timu haina muunganiko. Mtaweza katika mzunguko huu wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unaanza hivi karibuni?
Kuhusu kwenye kiwango, Simba bado wako kwenye transition ya timu. Simba tunatengeneza project kwenye timu yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kocha Fadlu Davids anavitafuta ili kutengeneza squad yake ambayo anaweza kaenda nayo msimu huu wa 24 25. Kwa hiyo mimi naanza kujaribu kuwatengeneza kisaikolojia mashabiki wa Simba kuhusu ambao wanatamani kwamba Simba iende kuwa bingwa. Ni kitu cha haraka sana. Tutoke huko, twende tukaisupport Simba tukijua kwamba Simba yetu hii inatengeneza transition ya kikosi na pia kuna project mpya ambayo management imetutangazia inakwenda kutengeneza. Kwa hiyo ni haraka sana kuingia kwenye hiyo engo ya kutangaza kwamba tunahitaji ubingwa. Mimi naamini vijana waliosajiliwa wana umri mdogo wa kuweza kupambana ili wakiingia kwenye mfumo wa kocha, mimi naamini tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya misimu minne mitano mbele, lakini kwa 24 25 sidhani kama Simba anaweza kuwa bingwa.
Kwa hiyo mtamwachia mtani.
Of course mimi naweza nikasema kwamba tutacompete kwa kile ambacho tutakuwa tunahitaji kukifanya, lakini tusiende kwenye malengo hayo. Mimi naamini hata uongozi wanalijua hilo. Kusema kweli hawawezi kuja tu front kuongea kwamba msimu wa 24 25 hatuwezi kuchukua ubingwa, tunahitaji kutengeneza timu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sisi wajua mpira, tunaofahamu mpira, lazima hicho kitu kipo kwenye malengo ya Simba. Lakini sasa mashabiki ambao wale wafia timu hawawezi kuwa na subira. Na mimi najaribu kuwatengeneza kisaikolojia, twende na hii timu, tujaribu kuwasupport tukiamini ni timu yetu, ili 24 25 tusitegemee, kwa sababu unapoanza kujitengeneza kisaikolojia mapema, chochote ambacho kinakuja wewe utalizika nacho. Lakini ukiwa una matumaini makubwa alafu kikaenda kitu tofauti na yale matumaini, unaanza kuheuka na kutoa vitu ambavyo ni tofauti. Yote kwa yote, mimi naamini Simba hii tukiwa na uvumilivu tutaenda kufanya vizuri sana mbele ya msimu huu juu.